Nafasi yake katika upande wa dini ya Kiislamu, kwanza alikuwa ni shekhe, kwa maana ya alikuwa na maarifa mazuri sana ya Uislamu. Kwa hiyo alikuwa ni rais ambaye hakuweza kuwa mbali na misingi ya imani yake, lakini hata baada ya kustaafu kwake, kwa wale wanaomfuatilia, amekuwa karibu sana na jamii zote, lakini pia akionyesha ile taswira ya imani yake na upendo wake kwa misingi ya dini yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu bado ana mchango mkubwa sana, ukiacha nafasi yake ya kitaifa ya kiserikali, lakini pia ya kidini mpaka leo alikuwa na nafasi kubwa sana. Alikuwa karibu sana na Waislamu na shughuli za Kiislamu, lakini na wananchi kwa ujumla, na sisi sote ni mashahidi kwa hilo.
Jina langu naitwa Lazaro Jacob John Don Twange, mimi ni mkuu wa wilaya ya Babati. Ni kweli kama ulivyosema kwamba wakati marehemu Ali Hassan Mwinyi ni kiongozi, huenda wengi walikuwa bado ni wadogo au wengine walikuwa hawajazaliwa kabisa. Kwanza nianze kwa kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, familia yenyewe ya marehemu Mzee Mwinyi na Watanzania wote na wasiokuwa Watanzania. Pole kwa msiba uliotokea wa rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mimi wakati Rais Mwinyi ni rais nilikuwa tayari nimeshazaliwa, ingawa nilikuwa bado sijaanza kutumishi, nilikuwa bado nasoma, lakini mwishoni mwishoni wakati ndio anamalizia urais wake, wakati wa kampeni za marehemu pia Benjamin Mkapa, mimi tayari nilikuwa niko sekondari, kwa hiyo nakumbuka kabisa hizo heka heka. Kwa kusoma vitabu naweza nikamkumbuka Mzee Mwinyi kwa mambo haya yafuatayo. Moja, Mzee Mwinyi ndiye aliyekuwa rais wakati wa mabadiliko hasa ya kutoka kwenye uchumi wa dola kwenda kwenye uchumi wa soko. Sijui kama naeleweka nikisema hivyo. Wakati wa awamu ya kwanza tulikuwa tunasimamia hasa sera za ujamaa na kujitegemea, yaani kila kitu kinafanywa na serikali. Mambo kama mnayaona sasa hivi ya viwanda kuwa vya watu binafsi hayakuwepo wakati huo. Ilikuwa ukikuta kiwanda kama hivi mnavyoona hapa Manyara Sugar, sijui Minjingu, sijui kiwanda chochote unachokifikiria ni cha serikali. Maduka yote makubwa unayoyaona yalikuwa ni maduka ya serikali. Kwa hiyo wakati wa utawala wa Mzee Mwinyi ndiye aliyeleta soko huria, kwamba sasa sekta binafsi ichukue nafasi yake, kwamba mtu mwenye uwezo wa kuagiza vitu kutoka nje avilete, mtu mwenye uwezo wa kuanzisha kiwanda chake aanzishe, mwenye uwezo wa kuanzisha hospitali aanzishe. Haya mambo yameanza wakati wa Mzee Mwinyi. Inawezekana kweli mnavyosema wengine ni wadogo, mnaweza kuwa mnafikiri labda yalikuwepo wakati wote. Zamani hayakuwepo. Mzee Mwinyi ndiye aliyeruhusu soko huria. Hilo ni la kwanza. Ni vizuri vizazi vikajua kwamba uchumi wa soko ni mambo yaliyoanza wakati wa utawala wa Mzee Mwinyi. Miaka ya nyuma tunaambiwa hata kwa mfano kuagiza gari tu nje ilikuwa sio jambo rahisi, lakini sasa hivi magari watu wanaweza kuwa wanauziana chini ya miti pale, chini ya mti mnakaa, una hela yako unanunua gari. Haya mambo hayakuwa rahisi sana wakati huo, tunaambiwa hivyo, tunasoma vitabu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo ndio labda watu wengi wanalifahamu, mageuzi ya kutoka kwenye mfumo wa utawala wa chama kimoja kwenda kwenye mfumo wa utawala wa vyama vingi pia yamekuja wakati wa Mzee Mwinyi. Awali ilikuwa chama ni kimoja tu, ni Chama cha Mapinduzi. Wagombea wanaogombea nafasi udiwani, ubunge mpaka urais, alikuwa mgombea ni mmoja. Akishapita huyo basi kura ni ndio au hapana. Basi mnamaliza hapo. Lakini sasa hivi kama unavyoona vyama viko vingi, kila chama kwa utaratibu wake kinaweka mgombea. Haya mambo yamepitishwa rasmi mwaka 1992 wakati Mzee Mwinyi akiwa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini akiwa mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kwa kuwasaidieni nyinyi na vijana wadogo ambao labda hawakuwepo, mambo hayo mawili yanatosha, kwamba kwanza Utawala wa Mzee Mwinyi ndio ulioleta uchumi wa soko kutoka kwenye uchumi wa dola, lakini pia ndio ulioruhusu mfumo wa vyama vingi. Hata huku upande wa viongozi wa chama mpaka viongozi wa serikali kidogo kulikuwa kuna kanuni nyingi zamani. Mkiongea na wazee watawaambia kiongozi hutakiwi kumiliki nyumba ya kupangisha, kiongozi huruhusiwi kumiliki gari na nini. Kulikuwa kuna kanuni nyingi sana. Aliyeziondoa hizo kanuni na kuruhusu watu waishi tu kawaida alikuwa ni Mzee Mwinyi, kwamba sasa kiongozi unaruhusiwa kufanya biashara, mradi ufanye biashara halali zisiingiliane na utumishi wako, kwa maana ya conflict of interest, vitu kama hivyo vya kuongeza uwazi na kuleta upumuaji wa namna ambavyo watu wanaweza wakajiandaa kustaafu na nini, vilianza wakati wa Mzee Mwinyi na mambo mengine mengi.